Bana, mchezo umemalizika Makame, sare ya 1-1. Namna ambavyo umetazama mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kuna sehemu tu ambazo tulikuwa tunafeli ambazo nafikiri labda kukosekana kwa wachezaji wengine ambao itakiwa wawepo kwenye timu ya taifa na wamekosekana.
Kama zipi sehemu?
Ukiangalia pale eneo la viungo pale kama tulizidiwa na Sudani kidogo, walikuwa wanatukimbiza sana. Ukiangalia pale alihitajika mtu kama Faisal Salum, lakini eneo la striker pale mbele itakiwa tupate mtu kama Bocco pale mbele pale. Asimame pale afanye mambo yake, yale movement yake, ni mchezaji mzuri kiukweli. Kwa hiyo ni mapengo kama hayo yameonekana leo. Na upande wa goalkeeper angekuwepo Aishi Manula kidogo angetusaidia, utofauti ungekuwepo. Kwa hiyo ndo mapengo niliyoyaona, lakini timu ya taifa kiukweli iko vizuri sana. Ukiangalia vijana walioitwa, hawa wachezaji wageni kutoka Ulaya wamekuja kujichanganya na wenzao, kidogo imepatikana timu yenye umri usozidi miaka 30, ni 23, 24, 20, wadogo wadogo akina Kibabage vile. Umeona timu ni nzuri, inacheza kwa kujituma, timu haikati moto. Kwa hiyo mimi ndio nilichokiona kwenye hii michezo miwili na nimefurahi kiukweli. Nilikuwa natamani timu ije icheze kama hiyo. Yeah.
Umezungumzia eneo la goalkeeping, kitu gani ambacho umekiona kwamba alicheza chini ya kiwango ama ni nini?
Uzoefu. Unajua Aishi Manula ana uzoefu mkubwa. Inawezekana Metacha ana kiwango kizuri lakini uzoefu akawa hana, ila Manula kidogo ana uzoefu mkubwa. Yaani ukimwongelea Metacha na Manula kidogo kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani vitu mapengo niliyoyaona mimi ndo nayazungumzia, lakini kote kwingine watu wamecheza vizuri, namba 2, namba 3 kule wamecheza vizuri sana, nimependa. Ukiangalia namba 7, 11, 8 wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi kwa hizi mechi mbili kiukweli kuna kitu nimekiona kikubwa sana, na nalitabiria taifa la Tanzania kwamba tutakuja kufaidika na hao wachezaji walioitwa kutoka Ulaya, lakini pia na hawa vijana ambao wameaminiwa kuitwa katika timu ya taifa. Benchi la ufundi waongeze tu makini kidogo ili kuwapata vijana wengine wenye uwezo kama Kibabage, Jobu, na wakina nani hawa? Wakina Andambwile na wengine hawa kina George Mpole. Nimevutiwa sana na uchezaji wa George Mpole. Ni seka mzuri sana na adhina kwa taifa la Tanzania. Huyu sio mtu wa kumchukulia poa poa George Mpole. Ni mchezaji hatari sana. Wamwangalie, wamtengenezee mazingira mazuri ya kucheza mpira.
Vipi akija pale kwa wananchi, kwa namna ambavyo amecheza amekufurahisha, unadhani anaweza akapata fursa ya kucheza?
Uzuri wa wananchi, mtu yoyote akisajiliwa lazima acheze. Ni yeye labda akishindwa yeye, lakini ukija kusajiliwa kwa wananchi lazima utacheza. Siwezi kumkataa George Mpole, ni bonge la striker, mimi namuogopa. Yaani mimi mwenyewe namuogopa. Pindi tunapocheza Yanga na Geita huwa namwangalia sana yule mtu akishika mpira anang'ata meno au anaminya vitu ambavyo haviminyiki. Yeah, yule jamani hatari sana.